Utaona Eliya anasema nimebaki mimi peke yangu. Sema amina. Manake katika ile nchi yote watu wote walikuwa wanamwabudu Baali. Sasa kuna wengine walikuwa wana sita sita, mara kwa Mungu kidogo, mara kwa Baali kidogo, mara kwa Mungu kidogo, mara kwa Baali kidogo. Eliya akawaambia wale watu, nikaribieni hapa. Akawaambia mtasita sita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Nataka mniambie leo Mungu mtakayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwe na misimamo. Kama tumemchagua Kristo tuingie kwa 100%. Sema amina. Na kama tumeamua kuishi na shetani, basi amua kwa 100% ukaamue kuishi na watu wa shetani. Bwana asifiwe. Maandiko anasema mbinguni wanaoingia kule wako sale. Sema amina. Wote wamevaa mavazi meupe yasiyokuwa na madoa madoa. Kwa hiyo kama tumeamua kumfuata Kristo, inatakiwa tusimame na Kristo katika mambo yote pasipo kuhusisha miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kipindi hicho Eliya alikuwepo peke yake, na palikuwepo na manabii Baali 450. Walikuwa wanashindana na Mungu wa Eliya, walikuwa wanashindana na Eliya. Lakini kwa sababu Eliya hakuangalia wingi wa wale manabii Baali, yeye alichokiangalia ni uhakika wa Mungu anayekaa ndani yake. Sema amina. Alijua kabisa, mimi siangalii watu, siangalii wingi wa watu, unachojua Mungu aliye ndani yangu, Mungu anayeishi ndani yangu ni Mungu ambaye anawazidi hao 450. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikafikia hatua wa Eliya akasema, sasa ili tujue kwamba Mungu wa kweli ni yupi, inabidi watu watupe ng'ombe wawili. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe mmoja wapewe hao manabii Baali, na huyu ng'ombe mwingine waniletee mimi hapa. Alafu kila mmoja akamtolee Mungu wake sadaka ya kuteketezwa. Sema amina. Yule Mungu ambaye atajibu kwa moto, huyo ndiye Mungu atakayeabudiwa. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ikabidi wale ng'ombe waletwe. Eliya akapewa ng'ombe wake na wale manabii wakachukua ng'ombe wao. Eliya akasema, nyie ni wengi, anzeni nyie kutoa sadaka. Sema amina. Wakaenda wakachinja yule ng'ombe. Baada ya hapo wakaanza kumuita Baali. Sema amina. Wakaita Baali toka asubuhi mpaka adhuhuri. Baali amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akawaambia, pengine Baali amelala, nendeni mkamwamshe. Sema amina. Wale manabii Baali wakaendelea kuita Baali, ita Baali, ita Baali, Baali kimya. Wakaanza kujikatakata na visu. Haleluya kanisa. Wakaanza kujichinja chinja, Baali kanyamaza kimya. Eliya akasema, yes, sasa muda wenu umeisha, naanza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya kwanza, maandiko anasema katengeneza madhabahu iliyoharibika akaijenga. Sema amina. Alipoijenga ile madhabahu akawaambia watu walete maji, wakamwaga maji pembeni mwa ile madhabahu. Sema amina. Walipomwaga maji akapanga zile kuni juu ya ile sadaka. Alipopanga zile kuni akaanza kumwita Mungu wake. Kaita. Maandiko anasema aliomba maneno machache, moto ukashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto ulivyoshuka ukateketeza ile sadaka na ukateketeza yale maji, ukalamba na yale mavumbi. Baada ya hapo watu wote wakainama wakasema, hakika Mungu wa Eliya ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na kabla ya hapo waliweka agano kwamba Mungu atakayeshindwa manabii wake itabidi wauawe. Eliya alikuwa peke yake. Sema amina. Kwa hiyo moto ulivyoshuka, watu wote waliokuwa kwa Baali, waliokuwa wameungana na manabii Baali, wote wakamgeukia Mungu wa Eliya. Sema amina. Na walipomgeukia Mungu wa Eliya, Eliya akawaambia wale watu, nikamatieni au manabii nileteeni hapa. Eliya akachukua upanga, sema amina. Alipochukua upanga akawabeba kwanza, akawakokota, akaenda nao huko mbali, alafu akaenda akawachinja wote. Eliya alikuwa na misimamo. Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana angekuwa na hali ya udhaifu, angeona hawa watu ni wengi na mimi niko peke yangu katika taifa zima, basi na mimi acha tuliungane nao. Lakini Eliya kuangalia mazingira hayo, yeye alichokiangalia ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na misimamo lazima uthibitishwe na Mungu kwamba wewe umekubalika na Mungu. Usije ukaandaa ligi kama hii ikiwa una michanganyo. Sema amina. Eliya angekuwa na michanganyo siku hiyo Mungu wake na yeye angenyamaza. Sema amina. Pengine Mungu Baali angejibu. Kwa nini Mungu Baali alinyamaza? Alijua huko nikienda nitakutana na Mungu Eliya, kitakachotokea hapo sio mchezo. Ikabidi Baali akaushe kimya, kanyamaza. Aliogopa Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Aliona hapa nikijitokeza nitapigwa mimi na manabii wangu wote. Kwa nini manabii Baali walikuwa na uhakika mpaka wakaingia kwenye hii ligi? Manake ni kwamba wakati mwingine inawezekana Baali alikuwa anaongea nao. Sema amina. Kuna wakati mwingine walikuwa wanamuita Baali lakini anaitika. Siku hiyo hakuitika. Aliona kitakachoenda kutokea. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatakiwa na sisi tuwe na misimamo, na misimamo yetu iwe katika utakatifu, ili Mungu akutetee, ili Mungu aonekane, ili Mungu asimame pamoja na wewe. Inategemea msimamo wako wa kiimani, msimamo wako wa kiroho umesimamia wapi? Haleluya. Ukiwa ni mtu wa nia mbili, ukiwa ni mtu wa njia mbili, Mungu kwako hawezi kujitukuza, kwa sababu utamsifu Mungu mwingine, kumbe aliyekufanikisha ni Mungu wa Eliya. Sema amina. Ndio maana maandiko anasema tusiwe na miungu mingine, amueni kumchagua Mungu mmoja, mbaki naye huyo, msiwe na Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo misimamo inatusaidia kubaki upande mmoja. Misimamo inatusaidia imani yetu kudumu katika utakatifu. Ukiwa na misimamo hakuna atakaye kutoa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijidhihirisha kwa Eliya. Eliya alikuwa peke yake, na toka siku ile Eliya akawa na wafuasi wengi. Aliyeyumba kwenye misimamo, manake hata wale waliomwamini Baali manake wasingemjua Mungu wa kweli. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo misimamo itatusaidia watu wengine wavutiwe, watu wengine watamani kuwa na Mungu wetu tunayemwabudu sisi, wanakuwa wanatamani namna tunavyokuwa tumesimama. Lakini ikiwa na sisi tunaanza kuyumbayumba, ni ngumu sana kumshawishi mtu amjue Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni ngumu, lakini wewe ukiwa na misimamo, ukisema saizi ni ibadani, ni ibadani. Haleluya. Ukisema saizi naingia kufungu na funga, yani mtu wa misimamo. Ukiwa na misimamo, kwanza shetani mwenyewe anakuogopa. Ukisha kuwa na nia mbili, umeshakamatwa. Sema amina. Lazima uwe na njia hii moja. Jina la Bwana ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tuna watu ambao wanamwabudu shetani na Mungu pia wanamwabudu. Unasema sasa huyu mtu anayemwabudu shetani utamjuaje? Unapofanya dhambi unamwabudu shetani. Sema amina. Unaposema uongo unamwabudu shetani. Unapofanya mizaa unamwabudu shetani. Haleluya. Unapofanya uovu aina yoyote unamwabudu shetani, shetani anafurahi. Haleluya. Sasa mtu wa namna hiyo unakuta anamhitaji Mungu, unakuta njia zake anatamani atembee na Mungu, lakini dhambi inakuwa inamshinda. Kwa unakuta shetani anapokea ibada na Mungu apokeagi ibada za wenye dhambi. Ila wewe utajifariji kwamba unamwabudu Mungu, lakini Mungu apokee ibada yako. Bwana asifiwe sana. Nabii Baali atakuweza.
Tunaelewana watumishi? Kuna mama mmoja alikuwa na mafuta, sema amen. Kule kazini niliwahi kutoa shuhuda kipindi cha nyuma. Lipopo likaingia ndani ya ofisi, likakaa juu ya AC limeganda, alafu madirisha yalikuwa yamefungwa, milango imefungwa, hata limepita wapi ilikuwa haijulikani. Sema amina. Likawa limekaa pale. Sasa yeye alikuwa ni muumini wa mtume fulani. Sema amina. Sasa yule mama na vimaji maji vyake vimafuta mafuta, kaingia kafunga ule mlango, anaanza kunyunyizia, alafu anasema kwa jina la Yesu wewe popo ninakuangamiza, kwa jina la Yesu wewe popo nakuangamiza. Ndio ile popo limeganda tu linamwangalia. Bwana asifiwe. Limesimama tu linamwangalia. Baadaye wakaniita mimi nikaenda. Bwana asifiwe sana. Nilipoingia pale, ile kuingia tu lile lipopo likachanganyikiwa. Sema amina. Ikawa linatafuta mlango wa kutokea. Sema amina. Sasa yule mama wiki iliyopita aliumwa wiki nzima kidogo afe. Alienda kulazwa Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Sasa yeye alikuwa amebeba maji, amebeba mafuta. Mimi nikaenda na Yesu na sikusema kitu chochote. Sema amina. Nikafungua tu mlango nikaingia, lile lipopo likachanganyikiwa. Sasa nisingekuwa na Yesu na mimi ningeenda Muhimbili wiki nzima. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anataka tuwe tumesimama upande wake, tusiwe na vimiungu vingine. Sema amina. Kama tunamtaka Mungu na msaada wake, inatakiwa tuseme Mungu peke yake anatosha. Sio miungu mingine, misaada mingine, hapana. Hiyo itakufarakanisha na Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sema amina. Anasema utukufu wangu sigawani na mtu mwingine. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anataka umtegemee yeye peke yake, ili akifanya jambo kwako useme ni Mungu wa Elia, ni Mungu wa Isaka ndiye aliyefanya. Sema amina. Lakini ikiwa una miungu mingine utasema ni mafuta. Sasa yule mama, yule popo angekimbia, angeanza kuyatukuza mafuta. Sema amina. Sasa hakuna kitu Mungu anachukia kama hicho. Mungu agawani na mtu yoyote utukufu wake. Yeye anataka jitegemee yeye kama yeye. Sema amina. Hasaidiani na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima sisi tuamue kama tumemchagua Mungu basi tuzame kabisa. Sema amina. Na kama umemchagua shetani, umechagua waganga wa kienyeji, nenda nje huko kawatumikie. Usiwe mnafiki. Sema amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli 3:13 hadi 18. Danieli 3:13 hadi 18. Danieli 3:13 hadi 18. Biblia inasema, basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamuitumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utawala wa Nebukadreza aliunda sanamu ya dhahabu, na ile sanamu aliona ndo Mungu atakayeabudiwa katika mji wa Babeli. Sema amina.
Sasa akawa amewaambia watu wa majimbo yake, hawa kina Shadraka walikuwa ni viongozi katika jimbo la huyu mfalme. Sema amina. Kwa hiyo ikabidi atoe amri kwa ghadhabu na yenye ukali ndani yake, akasema mtu yoyote asiyeanguka kuiabudu hiyo sanamu sharti atupwe kwenye tanuru la moto. Wale watumishi walikuwa na misimamo. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Unajua unapokuwa umeitwa na Mungu usisikilize maneno ya watu. Yaani hata awe mfalme amesema, wewe msikilize mfalme wa wafalme aliyeko ndani yako. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Hata kama nchi yote itakwambia sisi tupo kinyume na wewe, wewe mwangalie Mungu aliyewafinyanga watu. Sema amina. Kumbuka wanapozungumza hivyo wanasahau kwamba wao wenyewe ni viumbe. Sasa angalia Nebukadneza anavyosema kwa kiburi, eti ni nani Mungu yule atakayeokoa na mkono wangu? Yaani aliona hakuna Mungu atakayeweza kuokoa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Sasa watumishi walikuwa na misimamo, wakamwambia mfalme, kama umenena hivyo, ujue mfalme, tunaye Mungu wetu tunayetumikia, huyo ndiye atakayetuokoa na mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tunaye Mungu, na ujue kabisa kwamba sisi hatukubali kuinama mbele ya sanamu. Walikuwa watatu. Ule mji wote walimgeukia Nebukadneza na sanamu yake. Yaani kwa Mungu ni wachache wape. Sema amina. Na Mungu huwa anajidhihirisha mahali kama hapo. Sema amina. Yaani katika mazingira hayo ukionyesha msimamo, Mungu hanyamazi. Sema amina. Kwa sababu Mungu anakuwa anaona hawa wote ni watumishi wangu, haya yote ni mavuno. Huyu mtumishi ameamua lazima kupitia yeye hao watu watanijua mimi, hao watu wataniabudu. Sema amina. Sasa angalia kilichotokea. Hawa watumishi wakagoma kuinama mbele ya sanamu. Nebukadneza akakasirika, akaamuru wakamatwe, wakatupwa kwenye ile tanuru ya moto. Haleluya. Maskari walikuwa chapo, wakawakamata wakawapeleka. Wale maskari wamekaribia ile tanuru ya moto, wao ndo walikuwa kwanza kufa. Sema amina. Manake pale hawakufa kwa moto wa ile tanuru. Sema amina. Manake moto wa Mungu ulishuka pale, uliungana na moto wa ile tanuru, ukawaua wale maskari. Sema amina. Kwa sababu wao ndo walienda kuchochea ule moto. Sema amina. Kwa nini wakati wanachochea hawakufa? Ila walipokamata watumishi ndipo wakalambwa wao. Halafu watumishi walipotupa mle, maandiko yanasema hata unywele haukuteketea. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ule moto ulikuwa ni mkali, yani kusimama hivi kwa mbali, wale watumishi wamesimama tu kwa mbali, wale watumishi wa Nebukadneza wakalambwa na ule moto. Lakini hao hapa wameingia kabisa kwenye tanuru, hawakuteketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye hajalala, ni Mungu ambaye hajafa, ni Mungu aliye hai. Unapomwita katika mazingira yote, Mungu huwa anashuka. Sema amina. Watu wakaamka, wakaanza kububujika, kila aliyekuwa amesujudu akasimama, akaanza kuomba, watu wakazama, wakaanza kunena kwa lugha. Nimechochea, nimechochea, wakaniletea karatasi. Bwana, karatasi ya maombi yapo. Nikawapa maiki, nikasema endeleeni. Mimi maombi ya karatasi sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hasira tena nikampa maiki, nikasema shika maiki yako. Mimi nikaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mimi unanipa karatasi, Roho Mtakatifu yuko wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Nilipokabidhi maiki wakaanza tena kulala. Na waumini wote wakaanza kusujudu tena. Wote chali. Kasema Mungu tuhurumie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa yani tusimame, sema amina. Leo vijana wengi wamekufa. Sijui wanafundishwa nini, hata sielewi. Watu wamelala. Na wengine ndo walipomaliza praise yao wakaondoka kwao. Sasa unajiuliza hao watu ni watu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ili uone kwamba kuna makanisa hoi, nenda yatembelee. Sema amina. Tunapohubiri hivi unafikiri kwamba tunatania. Yako makanisa hoi, hata haya ya Pentekoste. Sema amina. Yamekufa kiroho, hayana uhai. Sasa tunaenda wapi? Alafu tunasema sisi vijana ni wenye nguvu. Nguvu ziko wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hao watumishi kina Danieli walikuwa hai kiroho, wakasema sisi hatuinami mbele ya sanamu. Sisi tunaye Mungu tunayemtumikia. Mumeandaa moto wa tanuru, huo sio moto. Mungu wetu sisi ni moto ulao. Sema amina. Ni moto unaokula, huu moto wa tanuru, yani ni kama kiyoyozi kwetu. Sema amina. Waliona ni kama kiyoyozi, moto uliotengenezwa na watu. Uko moto ambao Mungu anao, huo ukishuka usazi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Manake wangeweka ringi kama Elia, ilitakiwa huyu Nebukadneza ndo akauingia ule moto, na angeuingia mara moja angekuwa majivu. Sema amina. Asingebakia. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na misimamo. Sema amina. Yaani tusiogope kitu chochote. Maadamu ndani yako kuna Kristo, unatakiwa kuwa jasiri. Sema amina. Ukimwona mtu mwoga mwoga, ikiwezekana mwekee mkono, muombe kabisa. Sema amina. Kemea kabisa ile pepo. Uoga sio roho yetu. Sema amina. Asili yetu sisi sio kuogopa ogopa. Asili yetu sisi ni majasiri kama simba. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio maana ukimwangalia Yesu alikuwa na misimamo. Alikuwa haogopi mtu. Mitume kina Paulo walikuwa hawaogopi mtu. Sema amina. Sasa sisi tunamfuata Mungu gani? Tumekuwa waoga waoga. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bahati nzuri kiongozi wetu wa jimbo yuko hapa, naamini ananisikia. Sema amina. Huko watu wakabadilike. Sema amina. Sio vijana wanakuwa hoi, wanakuwa waovyo. Hapa sasa sisi ni vijana wenye nguvu. Hakuna nguvu yoyote. Nguvu tunaionyesha kwenye maombi. Sema amina. Na kicho nishangaza ile maombi, hakuna kumpiga shetani. Mungu katuonekanie. Mungu katusimamie. He? Nikasema hivi hao watu wanacheza nini? Maombi ni vita. Sema amina. Yaani kila maombi usimsahau shetani kumponda ponda. Sema amina. Yaani maombi yoyote unayoomba kwa Mungu, yani malizia kukanyaga shetani na malaika zake. Sema amina. Ndio useme amina. Sio maombi yetu, maombi yote hujamkanyaga shetani hata kidogo. Shetani ataingilia kati kwenye hayo maombi. Sema amina. Naona kwa tunaongoza maombi unalala. Nilisikitika kweli watumishi. Wapo watumishi hapa tulienda nao wanajua. Sema amina. Sio kwamba naongea uongo, ni ukweli. Walinipa dakika 25 za kuhubiri. Nikasema hivi watu mbona wananitania? Dakika 25 mimi nitafanya nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Dakika 25 mimi naishia kumshukuru Mungu na kuelezea kichwa cha somo. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Zipoisha zile dakika 25 kikaratasi hiki hapa. Nikasema sawa. Nikawapa mic yao nikaenda nikakaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo kuna makanisa hoi. Amen. Kwa hiyo sije ukaona PHM, umeenda huko mkoani umeona PHM ukafikiri iko hai. Yaani usiabudu jina la kanisa, sema amina. Unachotakiwa kukiabudu ni Mungu aliye hai, sema amen. Usiabudu sehemu. Mimi hata nikienda mkoani nikikuta PHM hoi, naingia hata TAG, naenda hata FPCT, madam pana Mungu wa kweli pale, naenda kuabudu hapo. Mimi siabudu jina la dhehebu, sema amina. Ndicho unachotakiwa kufanya. Utaingia PHM unakuta unakufa kiroho. Kwani tuliokesha nao huko ni wa wapi? Ni sehemu gani? Unaniandikia maombi kwenye karatasi.
Ndio utakuwa kiroho hapo. Unakuta watu umechochea, wamezama, wamezama. Amen. Tunaenda kuombea sio nini? Unabidi tena mtu aanze tena kujiingiza tena kwenye connection upya. Kwa sababu unaposema amina unamtoa mtu kwenye uwepo. Bwana asifiwe sana. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuomba. Unapowasha moto wa maombi, Roho Mtakatifu anajua unaombea nini, unatakiwa uombee nini. Unapozama moja kwa moja, unakuta unagusa maeneo yote. Sema amina. Sio unaandika kwenye karatasi. Bwana asifiwe. Mpaka wachungaji wetu na wenyewe wanaandika. Sisi tushawahi kushiriki mikesha yao, na wenyewe wanaandika. Alafu wanasema sisi ni kanisa la kiroho la Kipentekoste. Hivi mnajua Pentekoste au mnaisikia? Bwana asifiwe. Japo wapo PHM waliosimama wako vizuri, sema amina. Ila kuna watu wachache tu, si wamejiita wenyewe, si wameitwa na Mungu, sielewi. Huwezi kumwandikia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo kila kitu, sema amina. Roho Mtakatifu ndo kichwa, sema amen. Anapokaa ndani yako yeye ndo anakuongoza. Sasa ukitaka umuongoze Roho Mtakatifu anakuacha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yuko Mungu aliye hai na iko miungu, sema amina. Na yako makanisa yanaabudu miungu, sio Mungu wa kweli. Kabla sijaja hapa nilikuwa namuomba Mungu anionyeshe kanisa la kusali. Sema amen. Mzee wa kanisa mstaafu ndo alikuwa ananitafutia makanisa. Bwana asifiwe sana. Kaniambia twende kanisa fulani, namwambia ngoja kwanza nimuulize Mungu. Sema amen. Sasa kanisa la kwanza aliniambia twende, kuna kanisa liko mahali fulani siwezi kulitaja. Sema amen. Ni kanisa maarufu, lina askofu hapo hapo. Kanisa kubwa sana. Kaniambia twende pale, nikasema ngoja niombe. Kesho ukipita nitakupa jibu. Sema amen. Nikaingia kwenye maombi ile siku nikaomba. Nilipolala nikaonyesha nimeingia kwenye ile kanisa. Kwanza nikaona giza. Sema amen. Naingia tu mlangoni naona giza. Cha pili nikaona mnyama wa ajabu ametoka kwenye ile madhabahu anafukuza washirika, wanapita madirishani wanarukia nje. Wanapita madirishani wanaruka, wanamkimbia yule mnyama. Mwisho wa siku hakubaki hata mmoja kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mchungaji wote sambaratika. Nikamwambia mzee hapo, bwana mimi siendi. Haleluya kanisa. Nikasema hapo siendi mimi. Labda jaribu kanisa lingine. Wakasema twende hapa. Alinileta hapa Mama Halima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa kanisa mstaafu ndo aliyenileta hapa. Bwana asifiwe sana. Aliponiambia twende kuna kanisa liko pale uwanjani, nikasikia amani. Sema amina. Unajua Mungu anasema na watu kwa njia nyingi. Amen. Usifikirie kwamba Mungu ataongea na wewe kwa kila kitu kwenye ndoto. Sema amina. Kule nilionyeshwa kwenye ndoto, lakini hapa nilisikia amani. Maana yake Roho Mtakatifu alinisemesha kwa njia ya amani. Sema amina. Niliposikia amani nikasema yes, ndo hapo hapo Mungu alitaka niende. Nilipokuja hapa sijawahi kubanduka. Sema amina. Misimamo, lazima uwe na misimamo. Kama umemchagua Mungu wa kweli, simama hapo hapo. Sema amina. Sasa fikiria, nisingemuuliza Mungu ningeingia pale, ningekuwa hapa nilipo sasa. Ningekuwa na mimi ndo wale wale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini. Amina. Sio kila mahali unavamia madamu pana watu wengine wanafuata jina, wengine wanafuata jina la mtumishi. Utaingia pabaya. Sema amina. Utaingia pabaya. Kwa hiyo tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome kitabu cha Wagalatia 3:11. Galatia 3:11. Galatia 3:11, Biblia inasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki wangu Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema ni dhahiri mbele za Mungu kwamba hakuna mtu anayehesabiwa haki kwa njia ya sheria, bali imeandikwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo inahitaji uonyeshe msimamo wako katika imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unamtegemea Mungu katika maisha yako, baki na Mungu, usichanganye Mungu mwingine. Haleluya. Usiende kuchukua mafuta wala leso. Mungu asaidiani na kitu chochote. Sema amina. Mungu anatosha peke yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na imani sio kuona. Sema amina. Imani sio kuona. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Sema amina. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani sio kuona. Sema amina. Inatakiwa ujenge imani kwamba Mungu wangu aliyeniokoa toka dhambini, huyo ndiye nitakayebaki naye, huyo ndiye atakayenipa chakula, huyo ndiye atakayenivisha, huyo ndiye atakayenipa mahitaji yangu yote. Basi si unaanza kuyumbayumba, unaanza kusita sita. Maandiko yanasema ukisita sita, roho ya Mungu inakuwa haina furaha na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Elia akasema, kwa nini mnasita sita? Kama mmemchagua Baali, bakini na Baali. Sema amina. Kama mmemfuata Mungu, baki na huyu Mungu wangu ninayemwabudu mimi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanayumba yumba huku hapo huku hapo huku hapo huku hapo. Hata leo ndani humu humu ndani ya makanisa ya kiroho wako watu wakisikia tu kwa kuhani kuna kikombe kipya, tunaenda kunywesha maji kwa kupitia kikombe kipya, nasema hapo kwenye kikombe kipya sikosi. Huyu anabeba pochi yake safari. Hasa wamama ndo kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwenye hizo ibada zao unakuta wamama wameongoza kuwa wengi. Mwanaume anakuwa kutafuta. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa nini tuwe makini? Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe makini sana. Kwa hiyo hapa anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani yetu tunaijenga katika Kristo. Sema amina. Sio katika vitu. Ukishaweka imani kwenye kitu, manake kwa Mungu hakuna imani tena. Na kwa kuwa Mungu ni mwenye wivu, basi anageuza kabisa uso wake asikuangalie. Haleluya. Ndio maana unasema Mungu, nimeita toka asubuhi uitiki. Mungu anasema mkono wangu sio mfupi, wala sikio langu sio zito lishindwe kusikia, ila maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba Mungu asikii michanganyo yako ndio inayomfanya Mungu asikuangalie. Sema amina. Anaona ndani yako kuna nia mbili, huku unategemea na huku unategemea. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6, Biblia inasema iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijenga imani kwa Mungu, anasema yeye ni Mungu ambaye hawezi kumpungukia mtu wala kumwacha. Ila anachoshauri anasema uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Sema amina. Anasema usiogope. Unapoingiza hofu ni lango la shetani. Sema amina. Ukishaingiza hofu, Mungu anaona wewe una sita sita. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Anasema msiwahofu wala msiwaogope. Anawazungumzia nani? Ni wachawi hao maadui zetu wanaotutafuta. Hata hapo wako ambao kuna maadui wanawinda sana madhabahu. Bwana asifiwe sana. Tunaokaa kwenye maombi tunajua tunachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajaribu kugusa gusa madhabahu.
Hawa watu bado siku yao. Sema amina. Sijajua wako humu ndani au wako wapi au wako nje, sijajua. Lakini kuna siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako. Kazie macho vizuri vizuri. Mwambie angalia usije ukawa ajenti wa kuzimu. Mwambie tena angalia usije ukawa ajenti wa kuzimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usije ukagusa madhabahu iliyo hai. Sema amina. Maana utaenda kujiunguza miezi 6 akisema cha mchungaji wangu hapa. Miezi 6 sio mchezo. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani hili kanisa lina vita. Sio watumishi wanasimama hapo wanahubiri. Kuna vita. Bwana asifiwe sana. Mashambulizi yapo, lakini Mungu tuliye naye ni yote katika yote. Yeye ni mshindi. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Tungekuwa na sisi tu watu wa kuyumba yumba, wa kuandika maombi kwenye karatasi. Sidhani. Mngekuwa mnabeba watumishi hapa kila siku wanaanguka hapa. Watumishi wangekuwa wanakemewa mapepo hapa, nakwambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu yupo Mungu aliye hai, anaendelea kututetea. Tunahubiri, tunamapiga mashetani na bado tunakuwa salama. Sema amina. Mungu anatufunika. Usingekuwa na Mungu hapa kuisha habari. Tena mimi naonyeshwaga watu watatu. Sema amina. Hao watu watatu na yani kama tunavyomsoma Goliathi. Ushawahi kumsoma Goliathi? Wako wa aina ile. Watu watatu. Majitu marefu yana misuli. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, siku moja nilionyeshwa napambana na hayo majitu matatu. Nikaona hapo kuna shamba la migomba. Sema amina. Basi hayo majitu matatu yalipojitokeza hivi, nikawa kama nimekimbilia pale kwenye ile karo liko hapo. Bwana asifiwe sana. Pale palikuwa na mgomba, nikachukua lile jani la mgomba nikatoa yale majani. Sema amina. Lile tu lile dhaifu dhaifu lile nikalichukua lile. Nikapiga Goliathi wa kwanza kaanguka kafa. Sema amina. Nilipopiga yule, wale wawili wakaanza kukimbia. Nikawakimbiza mpaka kama kule mzimuni. Kamata wote maliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilijiona niko hivi hivi nilivyo. Sema amina. Lakini haya nilikuwa naiona naiangalia hivi. Nainua macho hivi nawaangalia wako juu. Walikwisha habari yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tukiwa na Mungu vizuri, iwe rohoni iwe mwilini, tutakuwa washindi. Sema amina. Hakitakuwepo cha kutukatisha tamaa ama kutuharibia ama kutuzuia. Sisi tutaendelea mbele. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Ndio maana hapa Mungu anamwambia Musa, Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba iweni mashujaa, msiogope, maana yuko Mungu atakaye kwenda pamoja nasi, msiwe na uoga. Sema amina. Usiangalie mazingira ya nje, wewe angalia ulichokibeba ndani. Daudi walimdharau. Sema amina. Sema ni kijana tu mwekundu, nenda huko. Daudi akasema mimi naenda. Sema amina. Alivyoenda nini kilitokea? Alikuwa wokovu kwa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa tukiwa kama kina Daudi hapa wote hapa, si ulimwengu wote unapinduliwa mara moja tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii dunia inapinduliwa yote itamsikia Yesu. Lakini kama na sisi tunaanza kuwa kama wana wa Israeli, Goliath anatukana, wanaenda kwenye kambi zao wanajificha. Goliath anatamba, anamtukana Mungu wa Israeli na Waisraeli, majeshi ya Israeli hoi. Ndio wale wale wa kuandika maombi kwenye karatasi. Haleluya. Goliath anainuka anatamba. Wewe unasema tuombee nini? Yaani Goliath anatukana, wanasema tuombee. Maombi yako yenyewe sio ya kumpiga Goliath. Mungu tusaidie. Mungu hawezi kuonekana. Sema amina. Bwana asifiwe. Na yupo unaanza baba, unaanza kulialia. Unashangaza. Bwana asifiwe sana. Unaona uchumi wako na yumba yumba, yaani una yumba yumba, umeacha njia. Unaanza kunungunika, kusikitika.
Unajua hapo ndo Goliath ameinuka na kutukana. Sema amina. Asa tuone kama utafanikiwa. Sasa na wewe unaanza yeye babu nalia. Hapana. Mungu ametupa sisi amri ya kukanyaga nyoka na nge. Sema amina. Na uwezo wote wa yule adui, anasema wala hakuna kitakacho wazuru. Unapoona mambo hayaendi sawa, ujue Goliath kasimama kule. Anatamba. Sasa lazima uwe na Roho Mtakatifu ili akusemeshe. Sema amina. Sio kila maombi ya kulialia. Sisi Wakristo hatuombagi hayo maombi kila siku. Sema amina. Hayo maombi ya kulia labda kama ni Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili ya hatari iliyoko mbele, ama labda kuna taifa limetenda dhambi, Roho wa Mungu anaachilia kilio uchungu kwa ajili ya toba. Sema amina. Kilio mara nyingi ni kwa ajili ya toba, lakini sio maombi ya vitu unalialia. Hapana. Bwana asifiwe sana. Fikirie Elia wakati manabii bado wako pale, angeanza yeye baba, angeanza kulia, si wangemcheka? Alikuwa anasema Elia aliomba kishujaa. Sema amina. Hakuanza yeye baba kulia lia, hapana. Mungu wetu ni shujaa wa vita. Sema amina. Ukiwa naye huyo umemaliza yote, hakuna kitu kitakushinda. Hakuna jeshi litasimama mbele yako likawa salama. Sema amina. Na kila jeshi litakalojipanga juu yetu, maandiko yanasema halitaweza. Sema amina. Kwa sababu tunaye Mungu ambaye ni Bwana wa vita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwambie jirani yako uwe shujaa kuanzia leo. Uwe hodari kuanzia leo. Usilie mbele ya shetani. Usilie mbele ya shetani. Utamwaibisha Kristo. Mungu awabariki sana. Ngoja niishie hapo kwa leo. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya neno la mchana leo. Wangapi tumebarikiwa na ujumbe? Hata mimi nimebarikiwa sana. Hebu tumpe Mungu makofi matatu ya utukufu kwa ajili ya mtumishi. 1, 2, 3. Barikiwe na Bwana Yesu na Mungu azidi kukutumia. Haleluya kanisa. Kwa kweli nimejazwa ujasiri. Na wewe umejazwa ujasiri? Mimi nimejazwa ujasiri. Ndo kanisa, hilo ndo kanisa. Maana hatupokei roho ya udhaifu. Tumepokea roho ya ushujaa, ya uhodari. Hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio katika mabaya, katika Bwana. Somo ni nzuri na limeniponya na naamini na wewe limekuponya. Kwa hiyo simama kwa miguu yako, tuende tukaimwabudu Mungu na kumalizia kwa maombi.